Kiukweli mfumo huu kama ambavyo ndugu zetu mmesikia walivyo demonstrate hapa ni mfumo mzuri. Ni mfumo mzuri kwa maana ya kwamba kwenye hizi shughuli zetu za tunasema kwenye maritime industry utatusaidia sana, utatusaidia na wadau wetu utawasaidia vizuri sana, kwa sababu ni mfumo ambao utawawezesha stakeholders kuweza kujua kutrack hata container lake liko wapi, limefika lini, limekaa muda gani, limekwenda wapi, ICD gani, yadi gani. Litajua kama hata kama lilikuwa litasaidia hata ule ugomvi ule ulikuwa unatokea kati ya wadau kwamba pengine kumekuwa na storage ya siku nyingi, kumekuwa na mvutano mkubwa sana baina ya wadau, pengine poti na wadau. Sasa kupitia mfumo utakuwa wazi, unaweza kutrace, kutrack hata ukiwa ofisini kwako, kutoka tarehe container limeingia, meli imeingia, limeshusha container mpaka container limefika, yani mpaka limetoka limeenda kwa mteja. Kwa hiyo ni mfumo ambao kwa kweli wenye unatija ambao utatuwezesha kuturahisishia utekelezaji wa majukumu yetu katika hii platform yetu ya maritime. Wameweza kurahisisha kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mmeshuhudia wenyewe, mmeona kasi ya utokaji wa mzigo umekuwa ni mkubwa, na hasa baada ya shukrani kubwa zimwendee Mheshimiwa Rais kwa maono yake ya kuweza kufanya upanuzi wa bandari, na umeweza kuwezesha meli kubwa ambazo zilikuwa haziingii nchini kwetu sasa zinaingia, zinashusha mzigo. Mzigo umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo mmekuta sasa mzigo unaotoka ni mwingi kulinganisha na ilivyokuwa zamani. Na hata ukifuatilia taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na mamlaka ya usimamizi wa bandari juu ya utekelezaji wa mwaka wa kipindi kilichopita, unaona kabisa kwamba mzigo umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hilo lote ni kwa sababu ya uwekezaji. Uwekezaji uliofanywa ni umepelekea mzigo kuwa mkubwa sana, na kwa mzigo unapokuwa mkubwa maana yake ni kwamba uchumi wa nchi unaongezeka, ajira za watu zinaongezeka, kwa sababu hata wale watoaji mzigo wa clearing and forwarding sio wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo sasa wanapokuwepo hawa, maana yake wanaajiri watu. Kwa hiyo hata upana wa ajira unaongezeka, unaona. Kwa hiyo sasa pia hata wale ambao walikuwa wanatukimbia pengine wateja wetu wa nchi jirani, kwa pengine kuna ufanisi duni kutokana na kwamba mzigo unakaa sana, unakaa muda mrefu kushushwa. Sasa hivi unaona kwamba hilo swala halipo tena. Halipo tena, ufanisi umekuwa ni mkubwa. Kwa hivyo mzigo umekuwa ukitoka kwa wingi sana. Tunamshukuru sana mama yetu Samia kwa kazi nzuri aliyoifanya. Tunawashukuru sana hata wenzetu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari kwa kazi nzuri wanayofanya. Tunawashukuru hata wawekezaji wetu hawa kwa maana ya DP World na hawa TGTL. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana. Wanafanya kazi kubwa, wanatuletea mzigo kwa wingi kuliko hata ilivyokuwa awali. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri kwetu wa Tanzania na tunahitaji tujipongeze katika hilo.
Natokea bandari ya Dar es Salaam, niko hapa kumwakilisha mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Mifumo kama hii inatupelekea kwenda kuturahisishia ufanyaji wetu wa kazi, na tunategemea idadi ya mzigo vile vile utaongezeka kwa sababu inapelekea kazi tunayoifanya sasa hivi kuwa rahisi kidogo. Kama walivyotueleza Tanzania East Africa Gateway Terminal, kwenye mfumo huu wateja wetu wataweza kuona makadirio ni lini meli itafika, wataweza kuona meli ikiingia gatini, wataweza kuona status ya container kama imeshashuka kwenye meli ama haijashuka, kama imeshuka iko yadi, na kama imeshatoka yadi kuelekea labda kwenye ICD za nje. Hiyo itapelekea kurahisisha kazi zetu kwenye kuplani kazi zetu, na itatusaidia kama tunakuwa na planning nzuri kutokana na hizi information, maana yake tutakuwa na ufanisi zaidi kwenye kazi zetu. Kwa hiyo nawashukuru sana na nawasihi tuendelee kufanya innovation kwenye hii mifumo ambayo itarahisisha kazi zetu na itarahisisha vile vile mawasiliano kati ya bandari na wadau wengine, kwa maana waagizaji wa mzigo, watoaji mizigo, kwa ufupi stakeholders wote.
Katika mambo yao mengi wanayokuwa wanayaanzisha kwa ajili ya kuendelea kurahisisha kazi kwa wakala wa forodha. Huu mfumo imekuwa ni chachu Ya wanachama wetu wengi wakitaka kuzipata hizi taarifa kiganjani. Taarifa hizi zilikuwa zipo, lakini nyingi zilikuwa haziko specific za kuweza kuelezea kiunagaubaga muda meli itakapofunga, muda meli imeshusha, muda meli imehamisha makasha na pia muda meli makasha ya export yameingia. Niwashukuru TEAGTL kwa kuendelea kuwa wabunifu na kuangalia ni jinsi gani wanataka kurahisisha mifumo ili kuongeza ufanisi. Ni lazima tufahamu kwamba ufanisi unapoongezeka, kodi inaongezeka, lakini pia kwenye huduma za kuhudumia meli tunaongeza pia huduma. Na tukishaongeza vitu vyote hivi, automatically hata gharama ya kuitumia bandari ya Dar es Salaam inakwenda chini.
In Dar es Salaam Port, in TEAGTL, we calculate everything based on the customer needs. Our decisions are made on customer needs. This container tracking is also brought in after hearing a customer pain point, asking about how do I find out my customer, how do I find out my ship. So this is the result of that. And in TEAGTL, we got some good milestones recently. We were having 15 days, 20 days vessel waitings. We were able to bring the vessel waiting from those 15 days to 0 days. And we started a program called Fixed Berthing Window. Because of the fixed berthing window, the vessels are berthed on arrival. This is the character of all the container terminals worldwide. We now Dar es Salaam Port also working in the same standard as the global container terminals without any vessel waiting outside.